Ninakusalimia katika jina la pekee la Yesu Kristo, jina ambalo halina mfano wake, jina ambalo ukiliitia unapata majibu ya maisha yako. Tuende kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa 20. Neno la Mungu linasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, Bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani. Naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii. Uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitwaa mikononi mwao akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Haya, tuongeze kitabu cha Wafalme wa Pili hiyo hiyo sura ya 13, tutasoma ule mstari wa 20 na wa 21. Biblia inasema, Elisha akafa nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabi wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Tuombe. Bwana Yesu, libariki neno lako likafanyike uzima na uponyaji katika roho na nafsi na miili, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Namshukuru Mungu kunipa neema ya pekee tena ili tushirikiane na wewe maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5. Na ujumbe ambao tunakwenda kujifunza ni ujumbe ambao unaitwa unarithi nini? Unarithi kitu gani? Tunaona maandiko matakatifu yanazungumza habari ya Gehazi. Gehazi alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa chini ya mtumishi wa Mungu Elisha. Alikuwa anatumika chini yake. Alipata neema ya kuishi na mtumishi wa Mungu. Badala yeye apate nafasi hiyo aitumie vizuri ili kurithi, ili arithi baraka, arithi huduma, arithi vipawa, arithi karama. Gehazi akaishi chini ya Elisha, kumbe akiwa na roho ya tamaa. Ujumbe huu unasema unarithi nini? Unarithi kitu gani? Tunamwona Elisha alipokea upako huu kutoka kwa Eliya. Alikuwa mtumishi wa Eliya, akatumika chini yake, akawa mnyenyekevu, akawa mtiifu, akafanya kazi za kitumwa, akamnawisha miguu kwa mujibu wa maandiko yanavyoeleza. Na kazi ya kunawisha miguu zamani zile ilikuwa ni kazi ya watumwa. Gehazi amepata neema, Gehazi amepata kibali. Badala atumie ile neema vizuri, yeye akaitumia vibaya. Ndio maana tunaona mambo yaliyompata Gehazi. Tunajifunza kurithi. Unaishi na watumishi wa Mungu, unaishi na watu wa Mungu, unarithi kitu gani? Unaishi na wazazi wako, unarithi nini kutoka kwao? Kwa sababu kuna wazazi wa kiroho, kuna wazazi wa kimwili. Lakini katika pande zote mbili unarithi nini? Kuna watu wengine ambao unakuta badala warithi baraka, badala warithi mema, wanarithi matatizo.
Badala huyu na huyu Gehazi atulie, akae amsikilize bwana wake, asikilize mtumishi wa Mungu, ana siri gani ya mafanikio, ana siri gani ya ile huduma. Yeye hakuwa na mpango huo kabisa. Kwa hiyo ndio maana tunaona ya kwamba akaja mtu kutoka taifa la Washami, akaja mtu ambaye alikuwa anahitaji, akaja mtu ili kutaka msaada kutoka kwa Elisha. Biblia inatuambia ya kwamba yule mtu Mungu akamsaidia akapokea hitaji la moyo wake. Basi Elisha akatulia akamsikiliza Mungu kwa habari ya yule mtu ambaye alikuwa amekuja kwake. Baada ya kupokea muujiza, akataka ampe, akataka atoe malipo, akataka atoe sadaka, lakini Elisha akakataa. Baada ya kuwa amekataa Elisha kupokea ile sadaka, hebu tuone Gehazi anafanya nini? Gehazi anafanya kitu gani? Hata leo kuna magehazi wengi, kuna magehazi wa aina nyingi. Badala warithi baraka wanarithi matatizo. Ndio maana unakuta hata baada ya watumishi wa Mungu kuondoka, nani anayerithi ile huduma? Nani anayerithi ile karama? Nani anayerithi kile kipawa? Nani anayechukua ule upako? Kwa tunaona Gehazi, Biblia inasema ya kwamba lakini Gehazi mtumishi wa Elisha, mtu wa Mungu, akasema, tazama bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Anaanza kusema sasa, kama Bwana aishivyo. Anamtumia Bwana wa Elisha, kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio tena ili nipokee vile vitu kutoka mikononi mwake. Alikuwa na roho ya tamaa, alikuwepo pale, lakini alikuwa na tamani. Kwa unavyojua leo watu wengi wanakwenda kwa watumishi wa Mungu, wana mahitaji na shida mbalimbali, lakini yeye akaishi pale akiwa na tamaa. Roho yake ilikuwa ina tamaa, roho yake ilikuwa inatamani. Kwa hiyo alikuwa na tamaa ambayo ilimpeleka mahali pabaya. Biblia inatuambia ya kwamba akasema nitamfuata mbio. Ehe, na kweli alikimbia mbio, akapata na wanachama, akapata na vijana wa kumsindikiza, akapata na washabiki. Alipofika Naamani alipogeuka akamwona Gehazi anakuja, akashuka kwenye gari lake, akamuuliza, je, kuna amani? Akamwambia kuna amani. Hebu uone huyu mtu anasema kama Bwana Mungu aishivyo, ninakwenda kumfuata. Alipofika pale anakwenda kusema uongo, anamwambia Naamani, tazama nimetumwa. Je, ni kweli alikuwa ametumwa na Elisha? Ni kweli Elisha alikuwa amemtuma? Sijui alikuwa ametumwa na tamaa yake mwenyewe, alikuwa anavutwa na tamaa yake mwenyewe. Kwa hiyo mtu unaweza ukakaa, badala ya kupokea baraka, badala ya kuchukua kile ambacho Mungu amekusudia mtu akipate, matokeo yake watu hawavipati. Unarithi nini leo? Unarithi kitu gani? Umezaliwa kwenye hiyo familia, unarithi nini kwa wazazi wako? Unarithi nini kwa wazazi wako wa kiroho? Unajifunza kitu gani? Unakaa chini yao, unataka kitu gani? Nini utakachokipata? Biblia inasema, akamwambia, tazama, ulipoondoka tu wamekuja watumishi wamekuja vijana wawili wa wana wa manabii. Kwa hiyo nimetumwa nichukue mifuko ya talanta, nimetumwa nichukue mavazi mawili. Naamani kwa kuwa moyo wake ulikuwa umetamani kutoa sadaka tangu mwanzo, akasema uwe radhi, uwe radhi ukatwae. Gehazi akapakia, akapakia. Alipopakia vile vitu akatoka, akaja navyo. Biblia inatuambia ya kwamba akaenda moja kwa moja, ameshasema uongo, amemwambia Naamani kwamba tazama, wamekuja vijana kutoka katika nchi ya Efraim, kutoka kwa wana wa Efraim, wanahitaji tena, ni wana wa manabii. Anakana watumishi wa Mungu, lakini bado muongo. Kama leo ilivyo watu shida kuwacha uongo. Leo wanadamu ni waongo, anakudanganya mnaonana, anakudanganya hivi hivi, anafikiri kwamba ule uongo anakudanganya wewe, hajui ya kwamba uongo ni roho ya shetani. Biblia inasema katika Yohana sura ya 8 mstari 44. Yesu akamfichua mtoto wa pekee wa shetani aitwaye uongo. Yesu anawaambia wale Wayahudi ya kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa zake ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa ni muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika hiyo kweli, maana hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo ya kwake mwenyewe, kwa kuwa yeye ni muongo na baba wa huo. Kwa hiyo uongo, roho ya uongo ni mtoto wa shetani, na ndio shetani anaitumia leo hii kuwadanganya wanadamu. Ndio maana watu wamekuwa waongo. Unampigia simu mtu, uko wapi? Anakwambia bwana, niko mahala fulani, anakutajia eneo ambalo hata pale hayupo. Kwa hiyo roho ya uongo, wengi wamepagaliwa na mapepo kwenye vinywa vyao, wana mapepo ya uongo. Lakini ukija kanisani, wote tunamsifu Mungu, wote tunamuomba Mungu, wote tunamwabudu Mungu, wote tunamtaja Yesu, lakini roho ya uongo, watu wamekuwa waongo. Je, hii ndio sadaka? Ndio. Hili ndio fungu la kumi halali? Ndio. Kumbe ni muongo. Leo dunia imejaa uongo. Watu unakuta ana shida na kuahidi, nitakufanyia hivi, ukifanya hivi nitakutendea hii. Roho ya uongo, kama ilivyompagaa Gehazi. Gehazi akawa muongo. Gehazi akapagaliwa na roho ya uongo, anakwenda kusoma uongo mbele ya Naamani. Anamwambia wamekuja wana wawili, wana wa manabii, wakati ni uongo. Anaishi kwa watumishi wa Mungu ni muongo, anapokea injili ni muongo. Yani yeye miaka nenda rudi, pamoja na kuona watu wakiponywa, pamoja na kuona mambo makubwa ambayo Mungu alikuwa akimtumia Elisha kuyafanya, lakini yeye bado ni muongo, bado anatamaa, bado amepagawa na mapepo. Kumbe mtu anaweza akaishi hata kwa watumishi wa Mungu wenye upako, lakini bado akawa na pepo, bado kwa sababu hajaamua kuichukia ile roho. Hebu Mungu atusaidie sana. Biblia inatuambia ya kwamba akamwambia uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akamtwika, akawatwika watumishi wake, wakaondoka navyo. Alipofika mlimani, Biblia haituambii alimkimbilia umbali wa kilomita ngapi kutoka pale kwa Elisha kwenda kumpata mtu aliyekuwa anakwenda zake katika nchi ya Shamu. Haituambii alitumia masaa mangapi, haituambii kwamba kulikuwa na umbali wa miles ngapi ili amfikie. Basi akaenda akavitwaa. Wakati anarudi na msafara wake, Biblia inasema akafika mlimani, halafu akaenda kutokeza mbele ya Elisha. Anakwenda kusimama mbele ya bwana wake. Bwana wake anamuuliza, wewe Gehazi, ulikuwa umekwenda wapi? Anasema tena, anaongeza uongo. Yaani uongo, unajua kuna dhambi zingine mtu anazifanya hatoki hata jasho. Kusema uongo haikutoi jasho. Kumdanganya mume wako haikutoi jasho. Leo watu kwenye ndoa wanadanganyana, mwanamke anamdanganya mwanaume, mwanaume anamdanganya mwanamke. Ulikuwa umeenda wapi bwana? Nilikuwa nimeenda sokoni. Kumbe hakuwa sokoni. Ulikuwa umeenda wapi bwana? Nilipata kadharura kidogo. Yaani nakwambia nilipata dharura. Umepata dharura gani? Kumbe ulikuwa umeenda mahala fulani kwenda kukata kiu. Sasa watu wanakuwa ni waongo, wanadanganya uongo. Yaani ndio maana ndoa hazina amani, uongo. Watu wanadanganyana. Unapata mshahara wa shilingi ngapi? Kwani unataka ya kupasa bwana? Unajua nina 10,000 tu hapa peke yake. Kumbe zingine ameficha mfuko wa nyuma. Uongo. Yaani dunia leo imejaa uongo. Wanashindwa kujua kwamba uongo ni mtoto wa shetani. Wanashindwa kuelewa kwamba anatembea na pepo la uongo. Yaani leo kila kona, yaani ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo. He? Bwana, matumizi hayo naacha 5,000 ndio haya. Yaani ndio hizo hizo tu mke wangu. Yaani sina zingine kabisa. Yaani kabisa, yaani si unajua tena. Kumbe zingine ameficha, muongo. Yesu akaliona hilo akasema ni wa baba yenu Ibilisi. Hebu sikiliza kilichotokea. Gehazi anasimama mbele ya Elisha. Elisha anamwambia, je, ulikuwa umekwenda wapi? Anaongeza uongo mwingine. Safari moja inaanzisha safari nyingine. Anamwambia mtumishi wako hakwenda mahali. Wakati alikuwa ni kweli alikuwa hakwenda mahali, si alikuwepo, alikuwa ameondoka. Elisha anamwambia, je, roho yangu haikuwa pamoja na wewe, haikuambatana na wewe wakati yule mtu anashuka garini akulaki? Nimeona kila kitu. Lakini likatoka neno moja, oda. Akamwambia hivi, tazama ukoma wa Naamani utakushika wewe pamoja na wazao wako milele. Sikiliza, matatizo yanatokea. Tatizo linatokea, alikuwa amefanya dhambi ya siri, tayari anatamkiwa. Tafuta sana watumishi wa Mungu wakutamkie baraka.
Yeye anatamkiwa badala ya kubarikiwa, kwa kuwa ameleta uongo, anatamkiwa mabaya. Anajikuta anapokea mabaya kwa mtumishi wa Mungu badala apokee mema. Badala apokee mazuri, anajikuta anapokea mabaya. Wapo leo watu ni wa mastadi, wamo ndani ya makanisa, lakini ni wasengenyaji, ni waongo wakubwa, wanachafua watumishi wa Mungu, wanawanena vibaya, wanawasema vibaya, lakini ndani wamo. Tena si ajabu ndio wanaonekana ndio wako mstari wa mbele kwenye huduma, lakini ni waongo, ni wasaliti, ni wasengenyaji, wanatenda yasiyofaa. Ukimwambia bwana, vipi una safari ya kwenda mbinguni? Na mimi nakwenda mbinguni. Nataka nikwambie hakuna mbingu ya wasengenyaji, hakuna mbingu ya waongo. Labda unakwenda uvunguni, hauendi mbinguni, lakini mbingu takatifu wanaingia ambao hawana dosari. Au labda unakwenda ile mbingu, kuna mbingu nyingine iko kule Ifakara, kuna sehemu inaitwa mbingu, labda unakwenda mbingu hiyo, lakini mbingu za mbingu za Bwana wanaingia waliokombolewa. Haleluya! Kwa hiyo tunaona huyu Gehazi badala aambulie huduma. Wengi leo badala waambulie huduma wanaambulia ukoma. Kwa nini amekaa vibaya na watumishi wa Mungu? Kwa nini hajaichukua injili kama ilivyo? Taratibu anatoka kwenye msingi. Hivyo unafikiri Mungu kukupeleka hapo unapokaa, unafikiri ni kwa akili zako? Wapo wangapi wanaomba karama? Wapo wangapi wanaomba vipawa? Wako wangapi wanaomba huduma lakini hawazipati? Lakini leo watu akili kuvujiamo, wamejaa tamaa ya pesa. Badala afanye huduma, anataka pesa, anataka mafanikio. Ndio maana watu wanakuwa wezi kwa sababu ya tamaa. Wezi wa mafungu ya 10, tamaa, wezi. Na anakwambia na mimi nakwenda kwa Mungu, mbinguni hawaendi wezi. Gehazi akaishi na roho ya tamaa, badala ajue kwa nini Mungu amenileta hapa. Je, hapakuwa na vijana wengine wa kwenda kukaa kwa Elisha? Je, hapakuwa na watu wengine ambao wangeweza kumhudumia Elisha? Lakini Mungu amempeleka pale. Wengi wanaharibu kusudi la Mungu na mpango wa Mungu kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kutaka mapato ya haraka. Baraka za Mungu hazina haraka. Baraka za Mungu zinakuja kwa mpango wa Mungu. Gehazi badala aambulie, akaambulia hicho, anatamkiwa, anaambiwa angalia ukoma wa Naamani utakukamata wewe, tena sio yeye peke yake bali na watoto wake. Kwa nini? Kwa sababu roho zinaambukiza. Mama ukiwa muongo na watoto ni waongo, baba ukiwa muongo na watoto ni waongo. Usije ukafikiri kwamba kwa sababu wewe ni uongo au mama ukiwa mwizi wa mboga jikoni ujue na watoto ni wezi. Maana wanajifunza kwako, wanapokea upako, wanapokea, wanajifunza kutoka kwako. Hebu sikiliza nikwambie, Gehazi saa hiyo hiyo ule ukoma wa Naamani ulikuwa umebaki Yorodani, maana ndipo alipokwenda kujichovya mara saba. Ukoma ule ulikuwa umeenda kule, lakini ulipotamkiwa tu kwamba ule ukoma wa Naamani utakushika wewe pamoja na wazao wako milele, yani ni fasta. Kuna miujiza mingine haihitaji kufunga na kuomba. Kuna miujiza mingine ni ya haraka. Alipotamka tu Elisha, ule ukoma ulitoka mbio na haukosei, ukaenda moja kwa moja mpaka ukamkamata Naamani. Saa hiyo hiyo akajikuta amekuwa mweupe kama theluji. Saa hiyo hiyo akajikuta amebadilika. Alikuwa na sura nzuri, tayari ameshaharibikiwa. Alikuwa na yuko vizuri, tayari ni mwenye ukoma, ameshakuwa mwenye ukoma. Mungu gani atakayehubiriwa na mkoma? Mungu yupi ambaye atahubiriwa? Hebu unaonaje? Tuchukue mfano. Tunahubiri saa nyingine tunasema Biblia inasema, ndio ukute mtu ana ukoma, ndio anarusha tu rungu. Biblia inasema watu watabaki kucheka badala wapokee ujumbe. Hata kufungua maandiko itakuwa shida. Abaki tu anasema unajua neno la Mungu tusome mahala fulani. Ana ukoma, inakuwa sio rahisi. Mungu akaona huyu hafai, amepoteza mpango kwa sababu ya uongo, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kushindwa kulielewa kusudi la Mungu. Mungu anaweza akakupeleka mahali analo kusudi, ukashindwa wewe kwa sababu ya matamaa yako ya fedha, ukauharibu mpango wa Mungu. Elisha alikuwa amepokea upako kutoka kwa Eliya.
Hebu sikiliza kilichotokea. Akajikuta mwenye ukoma, lakini hiyo haikusitisha huduma ya Elisha. Elisha aliendelea mbele. Elisha alikuja akapata kijana mwingine. Kuna watu leo Mungu anawapa huduma makanisani. Kuna watu leo Mungu anawapa vipawa makanisani. Wanabaki wanaringa, anajua bila yeye kusoro hakuna mwingine atakaye soro, bila yeye kupiga ule mziki hakuna mwingine anayeweza kupiga, bila yeye kushika gitaa hakuna mwingine. Sikiliza nikwambie, Mungu ana watu wengi. Wewe ukiringa, Mungu analeta watu wengine. Haleluya. Unarithi nini? Watu wengi leo wanapoteza sana kwa sababu ya maroho hayo ya tamaa na kwa sababu ya maroho hayo ya uongo. Leo mtu unakuta ni mtu Mungu amempa kipaji cha kujua kufunga vyombo, lakini anakwenda kanisani kwa kuchelewa, anamkomoa mpaka mtumishi wa Mungu. Anaona kwamba sasa yeye ndio yeye, bila yeye nani atakayesimamia? Asipowahi yeye nani atakayeweza kusimamia hiyo nafasi? Kwa hiyo anaringa na kile kipawa, anaringa na ule ujuzi, anaringa na ile elimu ambayo Mungu amekupa. Angalia, Mungu atakunyang'anya, ampe mtu mwingine aliye mwaminifu. Sauli alileta za kuleta. Sauli alileta kiburi. Sauli alileta wivu, akaanza kumpiga vita Daudi. Kumbe anampiga vita Daudi, tayari Mungu alishauona moyo wake umejaa wivu, alishaona moyo wake hauko sawa, akaona kwamba hafai. Biblia inasema, inaeleza alimvuta akampeleka, anaanza kumwonea wivu Daudi, anaanza kumwonea. Ndivyo wengi leo wanavyoona wivu, wengine akiona mwenzake huduma imeendelea na yeye anaanzisha wivu. Angalia, utanyang'anywa kipawa. Gehazi akanyang'anywa kipawa. Gehazi akaishia kuambulia ukoma, akaishia kurithi ukoma. Hebu nimalizie kwa kusema hivi. Ndio maana tumesoma maandiko katika sura ya 13 Wafalme hiyo hiyo wa pili 13:20-21. Mtumishi wa Mungu ametumika. Mtumishi wa Mungu ameendelea na injili. Mtumishi wa Mungu ameendelea na huduma. Biblia inatuambia mwisho akaugua. Alipougua ule ugonjwa uliomuondoa, mwisho anaondoka Elisha. Wakachukua wakaenda wakamzika, halafu wakakaa wakasahau. Muda ukapita, muda miaka ikaenda. Siku moja ikatokea watu wamebeba mtu wanakwenda kumzika, watu wamebeba mtu maiti wanakwenda kuizika. Walipokuwa wakienda kuizika, Biblia inasema hivi, wakati wamekaribia kwenye kaburi la Elisha, wakaona kikosi cha maadui kinakuja, kikosi cha vita kinakuja. Walipoona kile kikosi cha vita kinakuja, na hapo wakati ule miaka hiyo walikuwa wanachonga makaburi, wanawaingiza kwenye mwamba. Wakaona hapa kuna kaburi la Elisha, wakaona hatuwezi kwenda kukutana na kikosi cha vita wakati tuna maiti. Huyu jamaa kwanza ameshaondoka, amepunguza idadi, amepunguza namba, kwa hiyo wala hana hata thamani. Wakaona kwamba ngoja wamtupe kwenye kaburi la Elisha. Biblia inasema hivi, wakachukua yule maiti wao wakamrusha, wakamweka kwenye kaburi la Elisha. Walipomweka kwenye ile kaburi la Elisha, yule maiti kugusa tu ile mifupa ya Elisha, Biblia inasema, maana hawa walikuwa wanakimbia, walipomweka tu wakaanza mbio, wanakimbia kikosi cha vita. Yule jamaa alipogusa ile maiti, ilipogusa tu mifupa ya Elisha, ile maiti ikafufuka. Alipofufuka akaangaza, anaona mifupa, akaona hivi baba, niko kaburini. Kwa nini niko kaburini? Jamaa akatoka. Alipotoka anaangalia, anaona huku kikosi kinakuja, anaangalia ndugu zake, huyo si ni Peter, huyo si ni Mathayo, huyo si ni Suzana, huyo sijui ni nani. Akaanza kuwajua kwa majina yao, akajua hawa ndio ndugu zangu, hawa wanakuja kupigana vita. Akaanzisha mbio. Hebu sikiliza, ilikuwa ni relay la hali la juu, ilikuwa ni mbio ambazo kama watu wanaita marathon, hizo ndio zilikuwa zenyewe, kwa sababu jamaa anawakimbilia, anaongeza spidi ili aweze kuwapata wenyewe. Nao wakigeuka wanajua huyu si ni John, huyu si ni Mariamu ndiye tuliyetoka kumzika. Wanaona ehe, huo ni mzuka, wanaongeza mbio, huyu naye anaongeza mbio, huku majeshi yanakuja. Kwa hiyo ile ilikuwa ni relay ambalo halina mwamuzi. Sijui ya fainali iliishia wapi. Wewe unafikiria umeenda kumzika mtu halafu unageuka unaona anakufuata nyuma. Lakini ninamaanisha nini kuzungumza? Ni kwa sababu Gehazi aliuharibu mpango wa Mungu. Alipouharibu mpango wa Mungu, hebu sikiliza, ilikuwa yeye achukue huduma ya Elisha, lakini ile huduma ya Elisha hakuichukua kwa sababu alikuwa na roho ya uongo. Hakuichukua kwa sababu alikuwa na roho ya tamaa. Biblia inatuambia kwamba badala ya kuambulia baraka, anaambulia matatizo.
Ya watu wanaokuja kuombewa. Na wewe inawezekana ukawemo kanisani, upo tu ni kumsengenya mchungaji, upo tu ni kumsema mama mchungaji, upo tu ni kuwasema watu vibaya. Yaani wewe upo tu ni kuangalia. Yaani wewe ndio umejihesabia mwenye haki. Upelekwa pale kwenye ile kanisa. Mungu amekupeleka pale, amekupeleka chini ya huyo mtumishi. Analo kusudi, anao mpango. Tulia, kaa chini yake. Mungu ana kitu ambacho anakitaka, hata kama sio kubeba ile huduma. Mungu amekupeleka kwa kazi maalumu ili ufanikishe ile huduma. Matokeo yake Biblia inatuambia Elisha alizikwa na upako wake. Ndio maana alikosekana mtu wa kuchukua ile nafasi. Hata baada ya Elisha kuondoka, hakuna tena mtu aliyefuatana pale, tukaishia kupata Elia na Elisha, biashara ikaisha. Baadaye Mungu akaanza mpango mwingine. Watu wengi leo wanauharibu mpango wa Mungu kwa sababu ya kutokujua. Hebu mtu wa Mungu, naomba ufikirie sana. Mungu amekupa kipawa, amekupa kwa nini? Mungu amekupeleka hapo, amekupeleka kwa nini? Elisha alipoteza, Elisha aliambulia ukoma, Elisha alirithi ukoma. Je, wewe unarithi nini? Unarithi kitu gani hapo? Ni nini utakachokirithi? Kwa sababu Mungu anaona mpaka ndani ya moyo. Moyoni mwako Mungu anakuona. Anajua unachokiwaza, anajua unachokitenda, anajua unayofikiria, anajua tamaa ulio nayo. Ni afadhali tu ukajisalimisha. Leo watu wanaweza kuwa wanahangaika kanisani. Jamani, hatuna mpiga keyboard, wewe umekaa umetulia. Jamani, hatuna wa kuunganisha vyombo. Mungu amekupa ujumbe, ujuzi huo, wewe umekaa tu umetulia mpaka waje waniabudu, mpaka wanibembeleze, mpaka wanipe mshahara, mpaka wanipigie magoti. Tukupigie magoti, wewe umekuwa Mungu. Tukupigie magoti, wewe umekuwa Yesu. Yesu ndiye ambaye Biblia inatuagiza mbele zake kila ulimi unakiri na kila goti linapigwa ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hebu fikiria sana ujumbe huu. Je, unarithi nini? Kuna watu wanarithi vipawa, lakini wengine wanaambulia ukoma wa Naamani. Wanaambulia matatizo ya washirika. Wanaambulia matatizo ya watu wanaotoka sehemu mbalimbali kwenda kuombewa kwa watumishi wa Mungu, ndio wanaoyaambulia. Badala waambulie lile kusudi la Mungu. Na Mungu naye anakuwa na mpango, yeye hana haraka. Wewe unaweza kuona kana kwamba ile huduma unayoifanya pale ni kama hakuna naye kujua, ni kama hakuna hasara, lakini ni kuombe, fanya kazi kwa moyo. Mungu ameandaa baraka, baadaye baraka zitakuja tu, maana Mungu hakosei. Sasa tunamwona Naamani, tunamwona Gehazi anarithi maukoma, tena mweupe, tena sio yeye peke yake. Ina maana hata mwanamke aliyemuoa ukoma, hata kama alichumbia kabinti akana ukoma, kosa tu kuolewa na Naamani ukoma, mtoto aliyezaliwa ukoma. Maana Biblia inasema kwamba ukoma wa Naamani ungemshika Gehazi, ulimshika Gehazi yeye hata na uzao wake hata milele. Ina maana sasa hakuna hata wa kusafisha. Hebu fikiria sana ujumbe huu. Watu wanaringa na huduma. Watu leo kazi inaweza kuharibika. Watu wamepewa maujuzi. Watu Mungu amekujalia ukaipata elimu hiyo. Anasema siwezi kufanya mpaka pesa, siwezi kufanya mpaka wanilipe. Leo watu wanataka malipo. Leo watu wanataka mpaka malipo, wafanye huduma mpaka malipo. Yaani hawezi kujitolea. Anataka kila akifanya mtanilipa nini? Kila kitu akiguswa fedha. Njoo tupigie keyboard fedha. Kupiga gitaa fedha. Fundisha nyimbo fedha. Njoo uimbe kwenye mkutano hela. Yaani mpaka nataka hela. Mtanitumia shilingi ngapi? Kwanza nataka kwenye akaunti yangu mniwekee. Nataka mpaka hela ya matumizi nyumbani kwangu. Yaani wamefanya huduma kuwa biashara. Unarithi kitu gani? Usitangulize fedha mbele, mtangulize Yesu, tanguliza huduma, tanguliza kazi ya Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, ataziamuru zitakuja. Gehazi akakaa na matamaa yake, hakuona umuhimu wa huduma, akakaa na matamaa yake, alafu akaongeza na mauongo. Unajua mtu akiwa na roho moja chafu inaongeza nyingine. Sasa leo watu wanakaa na watumishi wa Mungu vibaya. Ukikaa naye vibaya, unakaa unamsema sema, unamsengenya sengenya, unamzogodoa tu. Yaani hata akihubiri ujumbe kwako ni tatizo, umekasirika, akikuonya ni shida. Yaani sijui wanadamu wanataka nini. Unarithi nini mtu wa Mungu? Jiulize sana. Huyu amepata neema. Nataka kuambia kwamba alipata neema kukaa kwa Elisha. Unataka kuniambia hapakuwa na watu wengine waliotamani kukaa kwa Elisha? Walikuwepo. Lakini yeye akaitumia nafasi yake vibaya. Unaitumiaje nafasi yako hiyo Mungu aliyokupa? Unatumiaje ili urithi kila ambacho Mungu amekukusudia? Hebu Mungu wa mbingu na nchi akusaidie sana. Hebu neema ya Kristo nikuombee ikusaidie sana.
Mungu akusaidie, akusaidie, akusaidie. Acha kutanguliza mawazo ya pesa mbele. Mtangulize Yesu aliye na pesa zote. Mungu akubariki sana. Naomba niombe pamoja nawe. Kristo Yesu mwenye uweza, tazama Baba, watu wako unawajua. Wengine pengine umewapeleka tu mahali wajifunze. Pengine Mungu umewapeleka tu unalo kusudi. Ulimpeleka Gehazi kwa Elisha, akashindwa kutambua kwa nini yuko pale, akaendelea kuishi pale na moto na upako ule wote. Badala aambulie upako, anaambulia matatizo. Ndivyo hata ilivyo watu wengi leo, badala waambulie upako kutoka kwa wazazi wao wa kiroho, kutoka kwenye huduma za watu waliowatangulia, leo wanaambulia matatizo. Yesu, saidia watu wako na waleta mikononi mwako, na kila mmoja umpe kujihoji, umpe kujiuliza, umpe kutulia, kwa sababu leo watu wengi akianza kuinuliwa kidogo amepandisha mabega, amepata kiburi, anamdharau mpaka baba yake wa kiroho. Yesu, hebu wasaidie wanadamu ili kusudi lako Mungu lisiweze kuharibiwa. Bwana, nakushukuru na waleta mikononi mwako, ponya roho, ponya mioyo na nafsi zao katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Naomba ujumbe huu ukusaidie. Naomba ujumbe huu ukawe uponyaji kwako kwa jina la Yesu. Naomba sasa ufuatilie YouTube. Wewe ambao unaangalia sasa hivi, namba zinazopita utaziona, lakini kwa wewe ambao unaangalia kwa njia ya audio, na kutajia namba ni 0765 64 40 24. Narudia, wewe unasikiliza kwa njia ya audio ni 0765 64 40 24. Fuatilia YouTube kwa namba hizo, subscribe pale ili iwe rahisi kwako kila tunapoingiza ujumbe basi upokee moja kwa moja. Lakini pia kwa mawasiliano, unahitaji mashauri, unahitaji maombi, Mungu ameniita kwa kazi hiyo, tutashirikiana na wewe ili ufanikiwe. Kumbuka unarithi nini. Mungu akubariki sana na akusaidie. Amen.